Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi yoyote bunge ni kitu kikubwa ambacho kinaheshimika. Ndani ya bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuleta balance, ili kuwa na nidhamu, kuna kiongozi wa upande wa serikali, chief whip, na kuna kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote tunayoazimia inatakiwa tuende extra miles. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Tukiacha Mheshimiwa HALIMA MDEE, juzi Mheshimiwa Nassari ameenguliwa ubunge kwa mujibu wa katiba. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yupo na hajui nini kinachoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa ESTER BULAYA amewahi kusimamishwa ubunge, Mheshimiwa Sugu amewahi kusimamishwa ubunge, Mheshimiwa Mnyika amewahi kusimamishwa ubunge. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yupo. Mheshimiwa Naibu Spika, imefika wakati wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani kujitafakari. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwa Mheshimiwa HALIMA MDEE. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa HALIMA MDEE niko naye kwenye kamati moja. Ndani ya kamati ana mchango mkubwa na mchango mzuri kweli kweli. Mimi sijui nini kinamkuta akiwa hapa. Na mimi ni rafiki yangu na amenishauri vitu vingi sana. Lakini hapa mambo anayoyafanya, amewahi kufanya kosa mara ya kwanza ameadhibiwa, amewahi kufanya kosa mara ya pili ameadhibiwa. Hayo mambo tunatakiwa tufanye sisi kwa umri wetu na uchanga katika bunge, lakini anayafanya yeye. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa HALIMA MDEE alishawahi kupewa nafasi mama yake mzazi kumwombea msamaha katika bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mbunge aliwahi kupewa nafasi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tusio na wamama tukifanya makosa tunafanyaje? Mwenzetu amefanya makosa mpaka imefika kipindi wazazi wake wanakuja kumwombea msamaha. Sasa hii imekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa matukio hayo naunga mkono maazimio ya kamati. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 2 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usiku.
Usikose nakala yako kila Jumatano.
No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.